Kama haujawahi kuishi kwa ndugu, unatakiwa uchelewe kulala, uwahi kuamka, kwa sababu unatandika mkeka sebuleni, eh? Na unatakiwa uchelewe kulala, uwahi kuamka mapema kabla wenyewe hawajaamka. Kama hujawahi kuishi hayo maisha, hatuna kitu mimi na wewe cha kuzungumza, hakuna kitu tutaongea, tutaelewana. Usione sasa hivi tunaishi kwa kuvimba, tunakuonyesha maisha yetu, tunakuonyesha magari, pesa, nyumba, tunakuonyesha kwa sababu hivi sio vitu ambavyo sisi tulikuwa tukiviishi, ni vitu tumevikuta ukubwani, kwa sababu tumetoka kwenye maisha ya kimaskini. Yaani mfano mimi nitaendelea kukunyanyasa, nitaendelea kukuvimbia, nitaendelea kuishi maisha yangu, kukuonyesha ninavyo flex, kwa sababu haya sio maisha ambayo wazazi wangu wamenilea nayo. Nimeishi kwenye maisha magumu. Yaani sisi ndo wale watoto ambao tunaenda shuleni hatupati hata shilingi 100 ya kulia shule. Hata shilingi 100 ya kulia shule hatupati. Sisi ndo wale ambao tulikuwa tunaenda shuleni na vidumu pamoja na mifagio na jembe. Unabeba kidumu, jembe na mfagio kwenda shule. Sisi ndo wale ambao tumelala kwa ndugu sebleni usiku, watoto wao wamelala chumbani, sisi tumelala kwenye mkeka sebleni. Miaka yote tumevumilia hayo maisha. Sasa hivi utaniambia nini makalio wewe? Yaani huna cha kuniambia chochote. Mimi nimeishi maisha magumu. Ukiona sasa hivi naishi maisha ninayoyataka, naishi ninavyotaka, ni kwa sababu nimeteseka. Yaani usione kama ninavimba sijui nini, mimi Mnyamwezi, mimi Mnyamwezi kweli, alafu ni mshamba kweli, kwa sababu haya maisha sio maisha yetu. Yaani babu, ukiona mimi navimba, sivimbi eti kwa sababu nacho, navimba kwa sababu nimeishi nikiwa sina. Na watu ambao walikuwa wakinitesa sasa hivi ndo hawana, kwa hiyo lazima niwatese. Sio? Ukiangalia kwa kina, watoto ambao tumezaliwa kwenye maisha ya kimaskini, tumekulia maisha ya kimaskini, sasa hivi ndo matajiri. Lakini watoto ambao walikuwa wanalelewa kimayai mayai sasa hivi ndo wamekuwa machoko, wamekuwa mashoga, ndo hao wamekuwa wauza unga, ndo hao wamekuwa madalali. Ndo hao ambao wamekuwa wako town hapa wanasema sisi downtown, ndo hao walikuwa wakishua enzi hizo. Alafu sisi ndo wale watoto ambao ni mabackbencher. Sisi ndo wale tulikuwa tunakaa mwisho darasani. Utaniambia nini? Huna cha kuniambia chochote. Najikubali Mnyamwezi, nina pesa, na mwili, na body, yani na kila kitu. Alafu naamua kufanya ninachotaka, sio watu wanachotaka. Yani huo ndo unyamwezi sasa. Yaani mimi najikubali na huna cha kuniambia chochote kwa sababu nimetoka kwenye maisha ambayo wewe ungeambiwa uishi usingeweza, mbwa wewe. Sisi ndio watoto wa kimaskini, tunajikubali na umaskini wetu, lakini sasa hivi tumetoboa. Kwa hiyo huna cha kutuambia. Alafu kibaya zaidi, mtoto wa kimaskini nimetokea pia kijijini. Kwa hiyo hivi vitu vya mjini kama magari, nyumba, nini, huo ndo ushamba wangu, kwa sababu sio vitu nilivyokuwa nikiviona kipindi niko bush. Nimetoka kijijini na miliki Maybach.